Tuko kwenye viwanja hivi vya Magufuli hapa mjini Chato ambako tumekuja kumwaga mpendwa wetu. Hapa tuko na Nandy the African Princess ambaye naye hatazungumzia. Nandy, habari yako?
Salama.
Safi, pole na msiba.
Asante sana.
Safi. Nandy, wewe ni moja ya watu waliofanya kwenye show nyingi sana za Magufuli kwenye kampeni zake. Na ulikuwa karibu sana na kampeni za Magufuli. Kwanza ukianza kumzungumzia Magufuli kama Nandy, unaweza ukamzungumzia?
Mimi na neno moja tu la kumzungumzia ni kama shujaa, na shujaa imebeba vitu vingi sana ndani yake. Ukimzungumzia mtu shujaa, kuna package yake ndani na vitu vingi. So acha tu nimuite shujaa.
Magufuli ameyagusa maisha ya Nandy kwa kiasi gani kipindi yuko madarakani?
Kiasi kikubwa kama Mtanzania. Yaani mimi najiweka katika Watanzania wote, katika sekta mbalimbali, especially sisi wasanii ametupa thamani kubwa sana. Tunafanya kazi kwa uhuru, tunafanya, yani tunajivunia tuna nchi. Yaani sisi ni wasanii tunaotoka Tanzania.
Nandy ana tukio ambalo hawezi kulisahau kwa Dr. John Pombe Magufuli ambaye sasa hivi ni hayati. Ni tukio gani ambalo huwezi kulisahau kwenye maisha?
Sitasahau siku ambayo alinivalisha kofia.
Unaweza ukatuhadithia hiyo moment kidogo ilikuwa?
Ilikuwa ni Zanzibar, nakumbuka tulikuwa tumeenda kwenye campaign and nilikuwa na perform and then from nowhere nikaitwa jukwaani, amba jukwaa kuu la viongozi, then akanivalisha kofia.
Nandy, sawa, umefanya nyimbo na umekuwa kuanzia siku ya kwanza kwenye kumwaga, lakini kuna kitu chochote ambacho labda umeplan kama Nandy kwa ajili ya kumwenzi mzee?
Tunaendelea kumuenzi, tuko bado kwenye maombolezo, na kama unavyojua tumepewa siku 21 ya maombolezo. Tutaendelea kumuenzi kwa utulivu hivyo ya.
Nandy, kwa sasa nchi yetu iko kwa jemedari wetu mama yetu Samia Suluhu. Ukipata nafasi ya kumzungumza Mama Samia, unaweza ukamzungumzia?
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu anajulikana kwa kazi, especially kama mwanamke, kama mama, tunajivunia sisi wanawake. Kiukweli siwezi kuongelea sana, lakini najivunia mimi kama mwanamke, najivunia sana. Yeah.
Nandy, ukipata dakika moja ya kuongea na mama, unaweza ukamwambia ni kitu gani ambacho aanze nacho kwenye sanaa yenu?
Mimi naamini katika sekta ya muziki viongozi wetu wanajua na tunajua. Mama, mimi nimefanya kampeni za mama sana na najua anapenda sana muziki sana. Kwa hiyo kwenye sekta ya sanaa siwezi kumpangia kwa sababu najua anajua na tunajua ana mengi ya kutufanyia.
Tutegemee Nandy siku moja kuingia kwenye siasa kwa ajili ya kumwenzi labda Magufuli?
Nitakuwa nikisema ndio itakuwa ni mapema sana. Acha niendelee kujifua, kujua vitu vingine zaidi.
Asante sana.
Asante sana.
Asante.